Mkoa wa Morogoro unatekeleza mpango huu wa kutokomeza magonjwa yaliyokuwa yapewa kipaumbele kwa miaka mingi sasa. Lakini tatizo kubwa lililojitokeza katika magonjwa haya ambayo mpango wa taifa unatekeleza, ugonjwa wa usubi, matende na mabusha, minyoo ya tumbo, trakoma na kichocho. Ugonjwa wa usubi umekuwa tatizo kubwa katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa kupitia kikao hiki ambacho tumejadili namna ya kuweka mikakati mizuri ili kutokomeza ugonjwa wa usubi hadi kufikia mwaka 2030, mimi kama mratibu ninashukuru kwa kuwepo kwa kikao hiki. Hii kamati ni kamati muhimu sana ambayo inajadili mambo mengi hasa katika mikakati ya kuelekea kutokomeza ugonjwa wa usubi. Kwa mpangilio huu nimejifunza kwamba tunatakiwa tuwe na mambo mengi ambayo yanatusaidia sisi katika kupanga mikakati ya kuelimisha wananchi, kuhakikisha wananchi wanapata dawa kwa wakati na kuhakikisha tunatumia mbinu zote ili wananchi wafahamu namna ya ugonjwa huu, namna ya umezaji dawa na tatizo walilonalo, ili mapokeo yawe mazuri na tuhakikishe tumetokomeza ugonjwa wa usubi. Sisi kama mkoa tunamaliza kikao hiki, kwa hiyo tunakwenda kufanya mkakati. Halmashauri ya zinazomezesha dawa mara mbili kwa mwaka zitaendelea, lakini pia sasa Morogoro vijijini nayo inaingia katika kumezesha dawa mara mbili kwa mwaka na Kilosa inaingia kumezesha dawa mara mbili kwa mwaka, na hii itatusaidia sisi kupunguza kiwango cha maambukizi. Ugonjwa wa usubi ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa nzi mweusi mdogo anayeishi kwenye mito iendayo kasi, na ukiangalia kwa Morogoro tuna mito mingi inayoenda kasi na yenye mazalia ya hawa nzi wadogo, kwa kitaalamu tunawaita simulia, lakini kwa kienyeji ndio wanaitwa usubi, na neno usubi lilitokea Morogoro.
Mkutano huu ni mkutano wa kamati ya ushauri wa kitaalamu wa kutokomeza ugonjwa wa usubi nchini, ambapo wataalamu hawa huteuliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Sasa huu ugonjwa wa usubi ni ugonjwa ambao unaathiri ngozi ya binadamu. Mgonjwa anapoupata anakuwa na homa, lakini pia anakuwa na vipele mwilini na anapata na uwasho mkubwa sana ambao unamsumbua na pia unaweza kusababisha upofu. Ugonjwa huu huenezwa na nzi wadogo weusi ambao tunawaita black flies. Hawa nzi huzaliana katika maeneo ya misitu, ambapo pia wanazaliana katika maeneo ambapo kuna maji ambayo yanatiririka kwa haraka. Na ugonjwa huu umeenea katika halmashauri zinazofika 29. Takriban asilimia 7.2 ya watu wako katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa huu. Mikakati mbalimbali inafanyika hapa nchini, ambapo mkakati mmojawapo mkubwa ni kumezesha dawa tunaita dawa za tiba kinga, ambapo katika maeneo mengine tunamezesha mara moja kwa mwaka na katika maeneo mengine pia tunamezesha mara mbili kwa mwaka. Juhudi ambazo zimeshafanyika hadi sasa hivi ni kwa kupitia program maalum ya WHO ambayo inaitwa African Program for Onchocerciasis Control. Tumeweza kuainisha maeneo mbalimbali ambayo yako katika hatari, yameathirika na ugonjwa huu nchini, na pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kama IMA, Sightsavers, HKI, RTI, lakini pia na NIMR kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa wa usubi ifikapo mwaka 2030.
Wizara kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa yapewa kipaumbele imeweza kupitia utekelezaji wa kazi zilizokuwa zimepangwa katika mwaka wa fedha wa mwaka 2021 2022, lakini pia imeweza kupitia mpango wa kazi zilizopangwa au zitakazotekelezwa katika mwaka wa fedha ujao. Kamati imepata nafasi ya kupitia hatua kwa hatua kazi hizo na pia kuweza kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna bora wa kutekeleza Afua hizo ili kufikia malengo yaliyopo katika mpango mkakati wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele. Aidha, shughuli nyingi sana ambazo zimepitiwa ni pamoja na shughuli za kugawa dawa za kingatiba, ambapo dawa hizi humezeshwa kwenye maeneo ambayo yameathirika, na hivyo kuwataka wananchi wote au wakazi wote wanaokaa hayo maeneo ambayo yameathirika kumeza dawa mara zitakapokuwa zinatolewa. Lakini pia tumepitia tathmini mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo afua zilizokuwa zimekitekelezwa kwa nyuma zimeweza kupiga hatua katika kupambana na magonjwa hayo. Aidha, kamati imeshauri kwamba tutumie mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma, lakini pia kuwashirikisha viongozi wa vijiji na kuwashirikisha viongozi wa jamii katika maeneo yale ambayo yameathirika, ili wawe kama chachu ya kuweza kuhamasisha wananchi waweze kushiriki katika umezaji dawa.